Novemba 26, 2023, Askofu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Kaskazini Mashariki, Mchungaji Dr. Msafiri Joseph Mbilu, inatimia miaka 3 tangu akiwa kiongozi wa kanisa hilo lililopo kaskazini mashariki ya Tanzania. Muda huu ukiwa sawa na siku zinazokaribia 1100 tangu Novemba 26, 2020 alipokabidhiwa majukumu hayo ya kuchunga kondoo wa Bwana katika dayosisi hiyo. Mwandishi wa makala haya anatambua kuwa anapochukua kalamu yake ni siku karibu 1092 ya kiongozi huyu wa kiroho akitoa huduma hizo, huku akifanikisha mambo kadhaa na akipambana na changamoto za hapa na pale ambazo zinaonekana kupatiwa ufumbuzi ndani ya kipindi hicho.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Basi wapendwa katika Bwana, tunawakaribisha ninyi wote katika ibada hii pekee tunapoweka jiwe la msingi la kanisa letu hili la usharika huu wa Gombero, mtaa wa Gitu. Na tuanze ibada hii katika jina la Mungu Baba, na la Mwana, na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Tuimbe wimbo wa 59 ile fungu la kwanza, kazi ni yako Bwanangu.
Kwa hakika katika kipindi hicho chote dayosisi hii imekuwa na mafanikio makubwa kadhaa ambayo yanaonekana kwa macho. Mojawapo ni kuimarisha miradi ya uzalishaji mali katika kilimo cha kisasa, mfano shamba la Irente, ambapo katika kipindi hichi cha miaka 3 tayari ekari 20 za miparachichi bora ya kisasa chotara ya muda mfupi imepandwa, ambayo inatarajiwa kutoa matunda baada ya muda mfupi. Dayosisi hii itajiingizia kipato cha kutosha kutokana na zao hilo. Katika soko la Lushoto mjini, parachichi moja ni kati ya shilingi 200 hadi 500 za Kitanzania. Kwa nje ya Lushoto, parachichi moja lenye gramu 300 mpaka 500 linauzwa hadi shilingi 1000 mpaka 1500. Bei ya kilo moja yenye parachichi 2 hadi 3 ni shilingi 1500 hadi 2000 za Kitanzania. Huku mparachichi mmoja unaweza kuzaa maparachichi kati ya 800 na 1000 kwa mwaka. Piga mahesabu msikilizaji wangu, zidisha mara ekari 20. Kwa hakika ni mradi mzuri na mradi mkubwa. Katika utafiti wa mtayarishaji wa makala haya, shamba la Irente ambalo lipo jirani na mji wa Lushoto, mara baada ya kuanza kuzaa maparachichi hayo, eneo hilo litafikika kwa urahisi. Hivyo hata usafirishaji wa maparachichi hayo nje ya Lushoto na hata nje ya nchi unawezekana. Kwa hakika ekari hizo 20 zinaweza kuikomboa kwa sehemu kubwa dayosisi hiyo na wakazi wote jirani ya eneo hilo kama vile Irente, Ngulwi na Lushoto mjini, na kujipatia hata ajira za uvunaji na upakiaji wa zao hilo. Kwa msikilizaji wangu ambaye ni mgeni wa wilaya ya Lushoto, afahamu kuwa Lushoto ni wilaya yenye idadi kubwa ya watu katika mkoa mzima wa Tanga na ina watu wengi wanaoishi katika eneo dogo lenye rutuba na mvua nzuri, likipambwa na hali ya hewa ya baridi. Kwa ekari 20 za parachichi, shamba la Irente ndiyo mkulima mkubwa wa parachichi wa Lushoto nzima kwa sasa. Hilo halina ubishi, na pengine shamba hilo likawa shamba pekee kwa mkoa mzima wa Tanga. Hilo ni jambo la kupongezwa na hilo ni jambo la kupigiwa mfano kwa dayosisi hii, na wanapaswa kutembea kifua mbele.
Tutulie na kuomba. Mtakatifu Mungu wetu, Baba Mwenyezi, Mungu unayejua kututengeneza na kulitengeneza kanisa lako, tunakushukuru kwa siku hii kubwa uliotupa. Tunaomba neema yako iwe juu yetu tunapotafakari neno lako la uzima, sisi pamoja na watoto wetu. Kaendelee kufungua masikio ya mioyo yetu, neno hili lipate nafasi katika maisha yetu, lituongoze jinsi ya kukutegemea wewe katika maisha haya, tusishindwe na lolote.
Yesu Kristo, zungumza nasi, nasi watoto wako tuko tayari kukusikiliza. Amen.
Katika eneo zungukwa na shamba la Irente, wakulima wa mparachichi wapo, lakini wengi wao wana miti kati ya 2 na 10. Hawa ni wakulima wadogo wadogo. Hata hivyo, ukombozi kwao mkubwa, japokuwa miti hiyo ni miti ya zamani kwa baadhi ya wakulima ambayo kwa sasa wananchi hao wanahitaji kufanya maboresho. Dayosisi ya Kaskazini Mashariki imevuka mipaka yake na kuyatazama maeneo mengine yanayostawi zao hili katika Tanzania. Baba Askofu Mbilu anasema kuwa wamenunua ekari 20 huko Mufindi mkoani Njombe na wanaelekea kupanda miparachichi bora kama walivyofanya hapo shamba la Irente. Shamba hilo ni tegemeo kubwa kwao kwa siku zijazo na itakuwa chanzo kikubwa cha mapato, alisisitiza Baba Askofu Mchungaji Dr. Msafiri Mbilu, ambapo alisema kuwa upandaji huo wa maparachichi unasisitizwa pia kwa washirika wao na jamii zote katika dayosisi yao. Wanaombwa waige mara moja, maana unaweza kuongezea kipato. Hilo lifanyike kulingana na maeneo yao yalivyo. Kama mtu ana miche 10, basi apande 10 zaidi wakati kanisa linavuna, na hata maeneo jirani watapata wateja, na yote kununuliwa na mteja mmoja na kusafirishwa kwa wakati mmoja. Mradi mwingine unaofanyiwa maboresho ni hosteli ya Tumaini, ambapo kumekuwa na upatikanaji wa wateja kadhaa, huku maboresho yakiendelea ili kuweza kuwa na hosteli ya kisasa na kushindana na mahitaji ya soko la sasa, ikiwamo ukarimu kwa wateja. Mchungaji Dr. Msafiri Mbilu alisema kuwa katika kipindi hicho anashukuru mno kwa ushirikiano wa karibu wa washirika wote, wainjilisti, wachungaji wote kwa kujenga vibanda 17 vya biashara kuzunguka ofisi kuu ya dayosisi hii kwa kutumia pesa zao za ndani.
Wito huu mkuu ambao Bwana anauleta katika neno hili la Mungu tulilolisoma kutoka Injili ya Mathayo. Anasema basi enendeni ulimwenguni mote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote, sio yashike machache au mengi, bali wayashike yote niliyowaamuru ninyi. Na sasa haya yote hatuyafanyi peke yetu, tunayafanya kwa sababu yeye yupo pamoja nasi, kama anavyoahidi, nami mwenyewe Yesu Kristo nitakuwa pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari, hata mwisho wa dunia hii. Na huu ni ujumbe mkubwa, ndugu zangu wapendwa. Bwana anatutuma kuitenda kazi yake, na hivyo anapotutuma sisi tunaitika. Bwana anaposema enendeni, hakuna mtu wa kukataa. Kama huwezi kwenda wewe kwa miguu yako, lakini kwa mali zako wengine wataweza kwenda. Wainjilisti watakwenda, wachungaji watakwenda, wazee wa kanisa watakwenda, walimu wa mitaa watakwenda, vikundi vya kwaya vitakwenda kuhubiri habari njema, kwa sababu umetumia mali zako. Kama tunavyoona vyombo hivi vya muziki ni kama njia mojawapo ya sisi kwenda pale ambapo hatuwezi kufika, lakini tunafika kwa kutumia mali zetu. Kwa hakuna hata mmoja ambaye anaweza kuweka udhuru kwamba mimi siwezi kwenda. Kila mmoja aamke na kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kutumia mali zako. Na ni kama tunakubali ule wito wetu. Tulipobatizwa tunasema namkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote, na kujitoa kuwa wako, ee Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, nikutumikie kwa uaminifu mpaka lini? Mpaka nitakapokufa. Kwa utumishi wetu wa kumtumikia Mungu mpaka tutakapokufa ndio huu, kukutoa vipawa vyetu ili viweze kuitenda kazi yake kama alama ya kutii agizo hili.
Awali dayosisi ilikuwa inamiliki chuo cha kumbukumbu ya Sebastian Kolowa Secom. Sasa kimefunguliwa chuo kipya cha Kolowa Technical Training Institute COTET, kikiwa kimepata vibali vyote kutoka baraza la ufundi na kimeanza kutoa mafunzo hayo. Baba Askofu Mbilu aliongeza kuwa wao kama taasisi ya dini, nidhamu ni jambo muhimu sana, iwe kwa mtu mmoja mmoja, kwa watumishi na wote wanaopita katika mikono yao. Kwa hiyo kwa sasa nidhamu imeongezeka mno, huku watumishi wote wakipatiwa haki zao kwa wakati. Awali katika kutekeleza majukumu yake Novemba 19, 2023, Askofu Mchungaji Dr. Msafiri Mbilu aliongoza ibada ya Jumapili katika jimbo la Kusini, usharika wa Ngumi B, ambapo kulikuwa na tendo la kipaimara ambapo vijana wapatao 108 walibarikiwa na watatu kati yao kubatizwa.
Baba Askofu Dr. Msafiri Mbilu akiwa katika ibada hiyo aliwashukuru washirika wa Nguli B ambao wapo ndani ya jimbo la Kusini, akisisitiza washirika hao kupatana. Askofu Mchungaji Dr. Msafiri Mbilu akiendelea kutoa pongezi kwa washirika hao alisema kuwa deni la dayosisi hilo litakwisha tu kwa neema ya Mungu.
Tunapojitoa kwa moyo, tutegemee hivyo kwamba Bwana wa baraka atapata kutubariki katika maisha yetu. Atabariki mifugo yetu, atabariki mashamba yetu, atabariki familia zetu, atabariki mazingira yetu. Kila mahali tulipo tutapata kubarikiwa, maana yeye ameahidi kwamba atakuwa pamoja nasi siku zote mpaka ukamilifu wa dahari, hata tuache katika utumishi wake. Mimi nawatakia baraka za Mungu, ndugu zangu wapendwa, mkaendelee kudumu katika pendo lake, mkimtumikia Mungu kwa uaminifu, kwa kazi zenu, kwa mali zenu, lakini mkitoa maisha yenu kwa Bwana siku zote, tukiwa wale waliosamehewa dhambi zao, tukitubu na kusafishwa maovu yetu. Pale ambapo tunakoseana sisi kwa sisi, basi tumuombe Mungu atusamehe na kutuletea upatanisho baina yetu. Lakini pale ambapo tunamkosea Mungu kwa kutenda dhambi, tunamwomba Mungu atupe msamaha wake, tupe msamaha wa dhambi zetu, ili tudumu katika kiganja chake, katika mikono yake, tumtegemee na kumrudia daima. Na Mungu aendelee kutubariki, kututia nguvu na kutuimarisha tunapoitenda kazi yake. Kuitikia wito huu mkuu wa kwenda mahali popote katika ulimwengu huu kuihubiri habari njema. Na tunapoyafanya hayo, baraka zake zitaandamana nasi na jina lake litukuzwe sasa na hata milele. Amen.
Deni la dayosisi hiyo kuelekea kutimizwa miaka mitatu ya Askofu Mbilu ndiyo changamoto kubwa kwa sasa. Kwa hesabu za kawaida, karibu bilioni 2 na ushee za deni hilo tayari zimeshalipwa. Mtayarishaji wa makala haya anaweka chini kalamu yake huku akitoa pongezi kwa Askofu Mbilu kwa mafanikio hayo ya maboresho ya dayosisi hii, huku akitatua changamoto zote anazokutana nazo katika uongozi wake katika kumkomboa mwanadamu kiroho na kimwili. Hongera Baba Askofu Mbilu kutimiza miaka mitatu katika uaskofu wako, na kutakia siku njema, na jina langu ni Adeladius Makwega.
Katika kiganja cha mkono wake, katika kiganja cha mkono wake, wala